Kwanza niseme kwamba Self Microfinance Fund ina utaratibu mzuri wa utoaji wa mikopo, kwa maana kwamba ukishajua unataka kufanya shughuli gani, kuna wataalamu ambao watapitia wazo la kufanya biashara, lakini na mali ambazo zitatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulipaji wa mikopo unafanyika kwa wakati, lakini pia kupitia wazo la biashara, kwa maana kwamba kutoa mafunzo kwa mtu ambaye anaomba mkopo ili kuhakikisha kwamba anafahamu anataka kufanya nini, kufanya biashara kwa kama ambavyo amedhamiria, ili urudishaji wa mikopo uweze kuenda kwa wakati. Na lakini pale ambapo kunakuwa na changamoto kama nilivyosema, kwanza ni kuangalia namna gani ambapo mwananchi anaweza kusaidiwa, kwa sababu tusingependa wananchi wanaochukua mikopo kwao iwe adha. Tungependa wanapochukua mikopo iwe ni kwa kuamua kutoka kwenye umaskini na hali ambayo wanayo. Kwa hiyo kuna taasisi ambazo kwa mfano wamekuwa pale ambapo mwananchi anakuwa anapata shida ya urudishaji wa mikopo, wamekuwa wakichukuliwa saa nyingine nyumba na asset ambazo zinarudisha nyuma badala ya kuendeleza mbele. Ningeshauri kwamba badala ya kuchukua mali, nyumba ambazo wanazo, tujikite zaidi katika kukuza uwezo wa wananchi ambao tunawapa mikopo ili waweze kurudisha mikopo na sio kuwafanya kuwa maskini zaidi. Nadhani ushauri wangu ungekuwa ni huo.
Swali langu la mwisho kwa upande wangu, ni sahihi kuchukua kwa elimu ya fedha, ni sahihi kuchukua mkopo kwenda kujengea nyumba labda? Ni sahihi? Au kununua gari la kutembelea?
Mikopo iko aina mbalimbali. Kwa hiyo ambacho kinaangaliwa ni lengo la mkopo ni nini. Sisi tunapenda zaidi kutoa mikopo kwa wale ambao wanapenda kufanya biashara na kujiendeleza. Lakini ipo mikopo ambayo unaweza kuchukua ya kununua gari, mikopo ambayo ni ya kujenga nyumba, lakini kwa taasisi yetu zaidi ni kwenye ile mikopo ambayo ni ya kibiashara, kwa sababu tumelenga kuwawezesha wananchi kuanzisha shughuli za kiuchumi ambazo zitaendeleza. Sasa nyumba kama sio ya kupangisha, kama sio ya biashara, unakaa, ina maana kwamba haizalishi. Kwa hata uingizaji wa fedha nao unakuwa ni mgumu. Kwa ushauri mkubwa ungekuwa ni kuwa wananchi wachukue mikopo zaidi kufanya shughuli za kiuchumi na kibiashara ili kuweza kuingiza kipato, na hile ndio itawezesha kuweza pia kulipa fedha badala ya kuchukua mkopo na kufanya shughuli ambayo haiwezi kuingiza kipato.